Binadamu anapotaka kufariki anaona vitu vinne ambaye waliokuwa ubavuni mwake hawaoni, wale ambaye wako hai hawaoni, wala hawajawahi kuona. Lakini huyu ambaye anayetaka kufariki anaona vitu vinne ambaye wengine hawaoni. Kwanza anamuona malakal maut kwa sura yake ambaye hajawahi kumuona maisha yake. Anamuona malakal maut, kisha anaipata uchungu wa mauti ambaye hajawahi kuipata katika maisha yake. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, ala inna lilmauti la sakarat, hakika mauti ina uchungu. Huyu ni mtume wa Mungu analia wakati anapokufa, anamwambia Bi Aisha, wallahi mauti ina uchungu. Huyu ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu, analia wakati wa kufa kwake. Mimi na wewe uchungu wa mauti wetu itakuwaje ikiwa hali ya mtume ilikuwa ni namna hii? Na jambo la tatu, anaoneshwa mahali anapokwenda. Akiwa ni mtu mwema, basi anaoneshwa pepo yake na hajaondoka duniani, na akiwa ni mtu muovu, basi anaoneshwa mahali pabaya anapokwenda. Na Mwenyezi Mungu ameyathibitisha haya kwenye Qur'ani aliposema ya kwamba innal ladhina, anasema kwamba hakika wale ambao wamemtii Mola wao na wakafata maamrisho yake, siku ya kufa kwao, tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale ambao walisema Mungu wetu ndio Mungu peke yake ambaye ni Allah, kisha wakaungama. Kuungama maana yake wakafata maamrisho ya Mungu wao, basi siku ya kufa kwao tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanawateremkia wanawaambia wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Kwanza wanapewa bishara na kuoneshwa ile pepo ambaye anayekwenda yeye, kisha anaambiwa wala takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Wanapewa bishara, usihuzunike bwana, wala usiwe na hofu, wewe ni mtu mwema na unakwenda mahali pazuri. Lakini akiwa ni mtu muovu, siku ya kufa kwake Mwenyezi Mungu anasema kalla idha balaghat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Itakuwaje siku ya siku, siku ambayo roho ya binadamu itakapofika kwenye mishipa ya matulanga, kwenye mishipa ya shingo hapa, jugular veins, kwenye koo yake, kisha malaika wamemzunguka, malaika wale wanagombana, kila mmoja hataki kumshika roho yake iliyokuwa chafu huyu. Kisha wanaulizana wale malaika, man raq, ni nani ambaye atakayetoa roho yake chafu huyu? Na hii ni ishara tosha kwamba huyu mtu anaelekea mahali gani. Lakini sisi sote tuko hai, hatuyaoni hayo. Ndio mwisho anapotolewa roho yake, kitu cha mwisho ambaye anaiona na aliwahi kuiona katika maisha yake alipoumbwa, anaiona roho. Roho, Mtume anasema inapotoka, tabi'ahu albasar, macho inaifata na inaifata ikiangalia mahali inapokwenda. Na hii roho hakuna mwenye kuijua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wayasalunaka 'anil ruh qul ruhu min amri rabbi, wanakuuliza ya Muhammad kuhusiana na roho ya binadamu ni kitu gani hii? Sema roho imo katika amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio ambaye anaijua roho ni kitu gani. Na hii ndio uhai wa binadamu, ndio kitu cha kwanza ambaye cha mwisho ambaye alipuliziwa binadamu wakati akiumbwa, na ndio cha mwanzo ambaye itakayetolewa wakati anapokufa yeye. La haula wala quwwata illa billah. Idha nazala bina malaka almauti liqabdi arwahina, wallahi itakuwaje siku ya siku, siku ambaye malaka almaut atakapoipasua mawingu akawa anakuja rasmi kwa sababu yako wewe. Ushawahi kukumbuka hata siku moja hali yangu itakuwaje? Mimi nitakuwa niko tayari ama bado? Nitakuwa nimeshatubia ama bado? Nitakuwa ndani ya taa ama nitakuwa ndani ya maasi? La haula wala quwwata illa billah. Idha udkhilna quburana ma'a amalina, itakuwaje siku ya siku, siku ambayo Waislamu watakaponibeba kwenye jeneza wananipeleka makaburini, mimi nitakapozikwa hii kaburi itakuwa ni chumba moja katika vyumba peponi au itakuwa ni shimo moja katika mashimo ya motoni? Haya ndio maswali ambayo Muislamu anafaa kujiuliza kila wakati.
Ndio Saidina Umar akasema, kafa bilmauti waidhan, inatosha mauti kuwa ni mawaidha. Haya maneno yote ambayo tunayaongea mengine ilikuwa hapana haja, lau watu wangelizingatia haya kwamba iko siku mimi na wewe itafika nafasi yetu. Ndio Saidina Umar anasema kila siku mnasikia fulani amekufa, fulani amekufa, fulani amekufa, leo amekufa mzee Hassan, lakini iko siku mtakuja kusikia Saidina Umar amekufa, na iko siku utakuja kutajwa jina yako wewe, wewe ndo ambao utakayekuwa unatajwa mtaani kwamba fulani ameondoka, twendeni tukatoe pole, tutamzika vipi, tutamwandaa namna gani maiti yake. Haya ndio mambo ambayo kila mmoja wetu anatakana ajiandae kwa ajili yake. Na hii mauti haina sababu maalum, usije ukahadaika labda mpaka uwe mgonjwa ama upate ajali, hali yoyote ile. Kuna wangapi leo wamekufa katika hali nzuri tu, hata si wagonjwa. Mjomba yangu mimi alikufa kwenye kitanda akiwa amelala sasa za usiku, malakal maut anamngojea kwenye kitanda, yeye mwenyewe hana habari. Haina sababu maalum wala haina wakati maalum. Usije ukahadaika labda mauti inamshika mtu wakati wa alfajiri, labda usiku au magharibi ama alasiri. Haina wakati maalum, wakati wowote, time yoyote unaweza ukatembelewa na huyu mgeni. Mauti haina mahala maalum kwamba labda watu wanakufa katika majumba yao, wengine wanakufa mahospitalini, wengine wanakufa mabarabarani. Hakuna mahala maalum, mahali popote, sehemu yoyote mauti inaweza kufika wewe. Na mauti haina umri maalum, usije ukahadaika jamani, kwamba mimi bado ni kijana mdogo, mimi nina nguvu, mimi bado.